Elimu yetu ya leo tutakwenda kuangazia juu ya jicho. Unaweza kujiuliza kwa nini jicho? Ufuatana nasi kwa makala hii. Jicho ni ogani muhimu sana na ni rahisi kudhurika. Usijitie ujinga kuweka tu vitu vitu kwenye jicho lako bila ushauri wa kitaaluma. Utakuja kujijutia. Nimesikia na kusoma baadhi ya watu wanashauri dawa za red eyes kwamba unaweza kunawa kwa mkojo au maji yenye chumvi. Hapana, hapana. Nasema tena hapana. Safisha uso kwa maji safi na sabuni ya kawaida angalau mara 3 kwa siku. Ugonjwa wa red eyes sio ugonjwa hatari. Dalili zote unazozipata, kuwashwa, kuumwa, wekundu na nyinginezo, zitaisha baada ya siku 4 hadi 5. Ukishindwa kuvumilia dalili hizo, tafuta ushauri wa kitaalamu kwa mtu unayeamini kweli ni mtaalamu. Siku hizi kuna wataalamu wengi sana. Wanakupa ushauri wakiongozwa na hisia na sio ushahidi wa kisayansi. Kwa hiyo hakikisha ushauri unaopokea ni wa kitaalamu kweli. Zingatia pia, sio kila macho mekundu yanaashiria ugonjwa wa mlipuko. Macho mekundu ni dalili ya maradhi mengi ya macho. Utatofautisha vipi macho mekundu yanayotokana ugonjwa huu uliolipuka na yanayotokana na maradhi mengine? Kumbuka kwamba maradhi mengine yapo hayajaenda likizo. Kwa hiyo unapopokea ushauri, hakikisha mtaalamu anayekupa ushauri amejiridhisha kuwa hiyo red eyes ndiyo hii ya mlipuko na sio red eyes iliyosababishwa na maradhi mengine. Yapo mengi. Mwisho, wataalamu wa afya sio polisi, ni washauri tu. Hakuna mtaalamu atakayebishana na wewe au kukulazimisha kufuata ushauri wake. Maamuzi ya mwisho ni ya kwako na hakuna wa kukukataza. Hongera kwa kufuatana nasi na endelea kufuatilia chaneli yetu. Usiache kusubscribe, kulaiki na kukomenti. Karibu sana.